Watu wakanicheka sana, mama huyu amezeeka. Mimi sioni uzee, mimi naona akiendeshwa. Mimi na kwenye ulimwengu wa roho naona anaendeshwa. Mwisho wa siku akaniambia, mtumishi, saa hii naendeshwa, mtoto wangu ameninunulia gari na sijui milango imefungukaje. Ni unabii, unakiri, unajiambia kwamba haya maisha ya umaskini mimi siyataki, maisha ya ufukara mimi siyataki. Unajikiria ukiwa ndani ya mpango wa Mungu, ukiwa ndani ya kusudi la Mungu, ukiwa unalisoma neno la Mungu na kulitafakari usiku na mchana. Nabii ni nani? Nabii ni mtu anayetabiri. Sema nabii ni mtu anayetabiri. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Nabii ni mtu anayetabiri. Zamani Mungu alikuwa anasema na baba zetu kwa njia nyingi. Nabii akiwa Mbeya, watu walikuwa wanaenda Mbeya kumfuata nabii. Na nabii alipokuwa Mwanza, watu walienda Mwanza. Lakini Biblia inasema mwisho wa siku hizi Mungu ametupa nani? Mwanawe Yesu Kristo. Yaani maana yake peke yako unaweza kuwa nabii wa maisha yako kupitia Yesu Kristo Bwana aliyefanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukawa nabii wa kujikiria ya kwamba hili jambo haliwezekani, lakini ninajua inawezekana. Wangapi wanaamini hicho? Wangapi wanaamini hicho? Mimi sijaja hapa ama hatujaja hapa kukufariji. Hatujaja kukufariji. Hiyo futa. Lazima utoke kwenye hiyo shida ulio nayo. Lazima utoke kwenye majanga yanayokusonga. Lazima utoke katika jina la Yesu. Uchumi wa Singida, kipato cha Singida kitapanda. Mkusanyo wa nini? Wa mwezi ule mwezi, mapato yatapanda. Kwa nini yatapanda? Kwa sababu uchumi wa watu wake umeongezeka. Uchumi wa watu wake umeongezeka. Uchumi wa watu wake umeongezeka. Hiyo ndio kusudi la Mungu kwa Wanasingida na kwa Watanzania wote kwa ujumla, kwamba Mungu ainue watu, ainue wale wanyonge waliokataliwa. Biblia inasema Nathanaeli akamwona mtu kutoka wapi? Kutoka mbali, akasema linaweza kutokea neno jema kutoka Nazareti, linaweza kutokea neno jema kutoka Singida. Anaweza kutokea rais kutoka Singida, anaweza kutokea labda waziri mkuu kutoka Singida, anaweza akatokea mfanyabiashara mkubwa, anaweza akatokea mhubiri mkubwa kutoka Singida, au anaweza akatokea mhubiri mkubwa kutoka kwenye familia fulani.
Umeuma? Kwanza alikuwa anauliza kwamba nikamwambia mama umezima umeme.
Mimi ningefurahi wenye vyombo mtusaidie hivi vyombo visikatekate, na maana mpo Amen. Kweli kabisa tusikubali hili neno lidondoke chini. Sikiliza, nazungumzia kwamba neno jema linaweza kutoka kwenye ukoo wako.
Nitamuoshea aweka kaa mzee wangu, naona kama anipeleka hivi.
Nabii ni mtu anayetabiri jambo fulani.
Nitamuoshea, nitamshushia, nitamuoshea baadaye.
Nabii ni mtu anayetabiri jambo fulani.
Fanya nini?
Nabii kazi yake ni kutangaza mambo ambayo yako katika ulimwengu wa roho na kuyaleta au ili yatokee katika ulimwengu wa mwili.
Kipambo simempa. Kipa kalala mbele huko. Umeona ulivyokata kana.
Yaani kazi ya nabii ni kutangaza. Sema ni kutangaza mambo ambayo yako kwenye ulimwengu wa roho, alafu ayalete katika mwili, akili kwamba inawezekana mimi kuolewa hata miaka imeenda, inawezekana mimi kuzaa tena, inawezekana kuwa mfanyabiashara mkubwa, inawezekana, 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 inawezekana.
Huyo ni
Kwa nini iwezekane? Kwa sababu wewe ni nabii. Sema nabii wa maisha yangu na wa maisha yangu na familia yangu. Wangapi watakuwa manabii wa maisha yao? Nani atakuwa nabii wa maisha yao?
Miezi 6 ukiamua kujitabiria kwa kinywa chako mwenyewe. Biblia inasema hivi, inasema atakayelitafakari neno atapata mema. Maanake kile unachokitafakari ndicho unachokipata. Maanake ukilitafakari jambo unalotaka litokee katika mwili, unalitamka kama liko kwenye ulimwengu wa roho, unalitoa huko, unalileta katika mwili. Sema katika mwili.
Funga
Kwa hiyo nabii ni mtu anayetangaza jambo ambalo iko kwenye ulimwengu wa roho ili iweze kutokea katika ulimwengu wa mwili.
funga
Nabii ni mtu anayeona kitu katika ulimwengu wa roho na kutangaza kile alichokiona kabla haijajulikana katika ulimwengu wa mwili. Amen. Yaani anatangaza.
Tatizo liloko.
Kwa nini nimeanza kufundisha hivi? Mapepo mengi yanashambulia watu wenye kipawa cha kinabii, yanashambulia watu ambao wamebeba unabii wa familia yao, watu waliobeba unabii wa biashara yao. Kwa hiyo ili usitabiri kwenye biashara yako, wanafunga lile neno la kinabii, alafu wanakataa, wanasema ya kwamba haruhusiwi huyu atoe unabii. Kwa hiyo huyu anaruhusiwa atoe mabaya tu, atoe mabaya tu, atoe mabaya tu. Kwa hiyo vita ya unabii ni kubwa sana, ama vita ya kujitangazia ya kwamba hii ni zamu yangu na nimeamua na nitapona, nitatoka kwenye hii hali. Adui anasema haiwezekani kutoka. Wakati niko pale, mtumishi wa Mungu anaomba, niliona mtu ana shida ya chembe ya moyo kwa muda mrefu, alafu anasema hii shida haiwezi kuondoka. Yeye mwenyewe anajitabiria, yeye mwenyewe anajisemea kwamba hii shida haiwezi kutokea, haiwezi kutokea. Huyo hapo, sio huyo tu, yuko mwingine na mwingine. Nikaona upande mmoja wa kichwa chake huko kuna kama upepo unakuja usioisha, alafu anasikia kama kitu kinapiga kelele. Ndiyo, ndiyo, bado na yuko upande huu, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo giza, akili yako imefungwa, na wanasema haitawezekana kuwa na ubunifu, eti hawataki kuwa mbunifu. Kwa hiyo nabii ni mtu anayeona kitu katika ulimwengu wa roho na kutangaza kile alichokiona kabla halijajulikana. Sema Bwana Yesu, mimi ni nabii wa kutangaza maisha yangu ninayoyataka yatokee katika ulimwengu wa mwili. Kwa nini nafundisha hivi? Tunaweka msingi leo. Nafundisha hivi kwa sababu tunataka kila mtu atabiri katika kuangusha ngome za uchawi kwenye familia yao, ngome za uchawi kwenye mkoa wa Singida, ngome ya uchawi kwenye mkoa wa Dodoma au wa Iringa au wa wapi, ngome za uchawi. Sasa huu uchawi wanatabirije? Wanaweza wakatumia vitendo vya imani. Naomba nisome kitabu cha Ezekieli, tutaendelea kesho mapema. Naomba uwahi, sema nitawahi, sema nitawahi. Wangapi watawahi? Kabisa, naomba uwahi mapema. Amen. Kitabu cha Ezekieli 17, 13 mstari wa 17 mpaka wa 20. Tutaanzia hapo, alafu tunataka tufanye kile tulichokifuata huku. Amen. Inasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe. Sema mimi nitatabiri kupitia akili ya Roho Mtakatifu. Anasema kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, useme Bwana Mungu asema hivi, Ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Yaani ni roho ya uchawi, lakini hii roho ya uchawi inawindaje roho za watu? Inawinda roho za watu kwa namna ya kwamba hawa watu hawaruhusiwi kufanya biashara, hawa watu hawaruhusiwi kufanya kazi. Kwa wanalinda roho za watu kwa kutumia hirizi. Sema hirizi. Wangapi wanafahamu hirizi? Nani anaye hapa? Alete hapa tuichome. Naomba kama una hirizi ulete hapa. We cheka, mi sicheki. Hatucheki hapa. Na tunawatangazia waganga wote na wachawi, wasipoleta Mungu atawashughulikia. Siku hizi walete uchawi. Kama umekuchoka na hujui na mahali pa kupeleka, tuchome hapa. Tutachoma wapi? Hapa. Sasa wangapi wanafahamu hirizi? Hirizi hamjui, haujawahi fungiwa. Na je, kitovu cha mtoto kikiangukaga unafanyaje? Unaipeleka kwa mganga wa kienyeji na inafungwa kwenye kitambaa nyeusi au nyeupe au nyekundu, alafu inafungwa kwenye kiuno cha mtoto. Maana yake ile hirizi inapofungwa kwenye kiuno cha mtoto, maana yake umemuuza yule mtoto kwenye madhabahu ya uganga. Kwa hiyo yule mtoto hata kukua kwake hawezi kukua vizuri, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ana ulinzi wa hirizi. Sema hirizi, kwa jina la Yesu ninaikatakata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa wachawi wanafanya vitendo vya imani kulinda roho za watu kwa kutumia hirizi. Sema hirizi kama kitendo cha imani cha kulinda roho za watu. Na si roho tu, katika familia napendaga kuzungumzia familia. Kila familia ina mtu wa msaada, ina mtu mwenye nyota yake, na ile hirizi inaelekezwa au inafungiwa jina la mtu ambaye ana nyota ya unabii kwenye familia, kwamba huyo akitoa unabii kwenye familia, familia inaenda kufanikiwa. Au huyo akitoa unabii juu ya mkoa wa Singida, huu mkoa unaenda kufanikiwa. Kwa hiyo ile hirizi inaelekezwa kwa nyota ya mtu ambaye ana msaada kwenye jamii, ana msaada kwenye familia, ana msaada, anaweza kusomesha watu wengine. Kwa hiyo ile roho ya hirizi ama ule ulinzi wa hirizi unalinda watu kama hao, unawalinda. Sasa hao watu wakihangaika, ukienda huku hamna kitu, ukienda huku hamna kitu. Unakuwa ni mtu wa kuhangaika bila kuwa na msaada wowote. Unakuwa ni mtu wa kuhangaika bila kusaidiwa. Ukienda huku una vyeti lakini kazi hupati, na sifa za kupata kazi unazo, unaahidiwa upewe, hiyo ahadi haitimii, kwa sababu kuna ulinzi wa hirizi. Kuna mtu anakulinda, anakulinda kwa hirizi na anasema upati kazi. Yamkini kuna hirizi ya udongo wa nyayo zako, ya kwamba huyu nyayo zake tunazifunga, akienda afanikiwe. Tumeweka roho ya kukatalia kwake, awe kazurure, asiwe mtu wa kukuwa na kikao duniani. Roho mbaya ni roho inayotesa watu, ni roho mbaya. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia kuhusu huo unabii, maana yake nataka kila mtu aelewe kwamba mimi ni nabii wa maisha yangu na ninaweza kuangusha ngome za uchawi, ngome za uganga. Amen. Anaendelea kusema, anasema, je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mnaninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, Na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
Wewe ni mtu
20. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, kama ndege, ehe, kama ndege. Mstari wa 20. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Sema Bwana Yesu, leo ni siku ya maachilio, ni siku ya maachilio. Sasa mama, Mungu akubariki. Ulizungumzia juu ya mafuta na juu ya kumiminiwa mafuta. Yakobo alikuwa anatembea na mafuta. Wakati anaenda kwa Labani, kwa mjomba wake, alikuwa na mafuta. Na pale alipolala ni mahali ambapo Ibrahimu alijengaga madhabahu zamani. Akajenga madhabahu pale Ibrahimu. Kwa hiyo mjukuu wake anaenda kwenye eneo, anachoka kwenye eneo ambalo limejengewa madhabahu na babu yake, madhabahu ya Mungu aliye hai. Alafu akaanza kuota ndoto. Alipoweka lile jiwe, akaweka na kichwa chake huko, akaanza kuota ndoto. Ndoto zikaja, lakini kwenye ile ndoto, naomba nisome tena, naomba nisome tena. Anasema Mwanzo 28:12, akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
Unatumia chupa kwa
Tazama na tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Sema juu yake, sema juu yangu. Malaika watapanda na kushuka. Hiyo ni ndoto anaota. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Angalia, wakati huo Mungu haitwi Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Anaitwa Mungu wa Ibrahim na Isaka basi. Kwa hiyo Mungu katika ile ndoto anajitambulisha kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Nchi hii uilalayo, maanake pale unapoishi kuna mambo ambayo Mungu anatakiwa akutendee. Amen. Sasa baada ya kuamka kwenye ile ndoto, akamimina mafuta kwenye ile jiwe, akalisimamisha kama nguzo. Ndipo akaweka nadhiri pale kwamba ukinifanikisha kwenye njia yangu, ndani ya hizi siku 3 tutaweka nadhiri na ushuhuda zitakuwepo. Amen. Na jambo ambalo nataka kueleza siku ya kesho, leo tutaombea udongo. Wangapi wameleta udongo? Ndio najua mnanisikiliza. Wangapi wameleta udongo? Kumbe mnasikiliza redio aisee. Mungu awabariki sana. Wangapi walifunga kuombea leo, kesho? Tulifunga lini? Lini? Alhamisi eh? Ah, mko makini kweli. Wangapi waliombea huu mkutano? Mungu awabariki sana, endelea kuombea. Sasa huu udongo tutaanza kuombea leo, kesho na siku ya Jumamosi, Jumapili tutautia mafuta na tutakutia mafuta na wewe. Amen. Tutautia mafuta na tutakutia mafuta na wewe. Baada ya hapo ule udongo utaurudisha pale ulipoutoa.
Bibi na upepo ni vitu viwili. Mimi hapa naona
Kuna watu hawaelewi vitendo vya imani. Naomba usikie vizuri, namaliza. Kuna watu udongo wa nyayo zao unaweza ukachukuliwa ukapelekwa kwa mganga na ukakaangwa. Unakuta miguu yako inawaka moto. Kumbe.
Ni udongo wako huko kwa mganga wa kienyeji unakaangwa, kwamba huyu mtu asifanikiwe, asikae kwenye biashara. Akifika kwenye biashara yake, huyo mtu hatamani kukaa kwenye biashara, maana anaona kama kuna kitu kinamwambia ondoka, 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 ondoka. Sasa nataka kuanzia leo tuombee huo udongo, alafu utaurudisha pale. Sema pale. Pale kwa nini? Kuna vitu vimewekwa pale, kuna vitu umeweka mwenyewe pale, kuna ilishi umeweka mwenyewe, kuna kitu cha mganga wa kienyeji umeweka. Baraka ni shahidi. Baraka, kuna mtu alienda kwa mganga wa kienyeji kupata utajiri, alafu ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 10 mwezi wa 5. Kila tarehe 10 mwezi wa 5 anatakiwa aweke pumba debe moja tu, debe moja, debe mbili, jua linapotokea na linapozama. Masharti rahisi eh? Si rahisi, si rahisi sana. Akatajirika.
Sana atakuwa
Angalia kitendo cha imani. Siku moja akapata ajali, akagongwa, akafa. Tarehe 10 mwezi wa 5 imefika, hakuna debe la pumba. Mama akaumwa kichwa akafa. Mwaka unaofuata tarehe 10 mwezi wa 5 imefika, mtoto wa kwanza akaumwa kichwa akafa. Mwaka uliofuata mtoto wa pili, mwaka uliofuata mtoto wa tatu, wakabaki wawili, familia imeisha. Ulikuwa unaenda wapi bwana siku hiyo? Kama kesho yake Baraka anaitwa, mtumishi, kesho nakufa mimi. Ile dalili ambayo ndugu zangu wamekufa imenijia, kesho nakufa. Anafanya kazi benki, wamesoma, hakuna anayejua. Kumbe anayejua ni mjomba, shemeji mtu, wajomba zake wanakufa, na mjomba anaelewa kwamba shemeji yake alienda kwa mganga akawa na masharti fulani, akaenda. Walipoenda kuvunja, yule binti akawa anapigwa, anapigwa, akikaa akawa anapigwa, yani akikaa kwenye hiyo nyumba anapigwa, akaacha ugali na parachichi kama miaka mitatu, hakuwahi kukanyaga. Na hata hiyo siku Baraka hukuogopa. Akaingia. Walipomaliza tu kuomba wakakanyaga pale, mjomba akasema, ninyi watoto mmetaka kuniua mimi, ndio nimeenda. Akaanza kuropoka, akaanza kuropoka. Baraka akamwambia, wewe ndio unaua familia na wewe unajua kila kitu. Angalia kitendo cha imani kinachofanyika. Kwa nini biashara yako inakufa? Kwa nini kazi yako inaharibika? Kwa nini ndoa yako? Kwa nini miradi yako inakufa? Kwa nini wewe ni mtu wa kuanza na kuishia njiani? Kwa nini wewe ni mtu wa kuhutumiwa na kuachwa? Kwa nini wewe ni mtu wa kuombaomba? Kwa nini wewe ni mtu una jina mtaani kwako, unaitwaje jina gani? Ili tukuone. Maana niliendaga Tanga kule, mama mmoja amelogwa kichawi miaka 5 mguu umepinda. Kwa hiyo ukitaka kumjua wanasema ni mama mguu umepinda, umepinda, anatembea mguu umepinda, kumbe ni uchawi. Baada ya maombi ukanyooka mguu, jina limebadilika, na jina lako leo litabadilika katika jina la Yesu. Historia yako leo itabadilika katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo siku ya Jumapili uwahi mapema. Natamani tuanze ikiwezekana saa 7 kamili za mchana, ndio mafuta yaanze kupakwa. Amen. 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 Lakini uwe na udongo wako mkononi, na ule udongo utanyunyiziwa mafuta kidogo, alafu tutaushika wakati tunaomba, tutabiri pale na kuvunja zile ngome zote. Amen. Baada ya kuyasema haya, kuna watu wanauliza kwamba mtumishi, kuna maji mmeyaleta? Bwana ameniambia kuna mama miaka 28, 27 Hawezi kuamka. Na alikuja jana akakanyaga uwanja akaamka. Mwingine akanywa maji akaponywa. Na wewe ni zamu yako. Ni siku ya miujiza hizi siku zote tatu. Ni siku ya mbingu zako kuwa wazi. Amen. Kwa hiyo wangapi hawakupata maji? Kama una uvimbe, Biblia inasema nami nitawamnyunyuzia maji yaliyo safi. Kutakuwa na chumvi, ambayo kazi ya chumvi kesho tukiwahi nitaeleza hayo yote. Kazi ya chumvi ni nini? Kazi ya maji ni nini? Kazi ya uzao mzabibu ni nini? Na kazi ya mafuta ni nini? Lakini tuwahi, sema tuwahi. Baada ya hapo, shika sadaka yako. Simama haraka, tunataka tuombe. Siku zote ukishindana na muda unaumia mwenyewe. Nataka tuingie kwenye maombi, hata kama ni dakika 10. Nataka tuombe hata kama ni dakika 10. Shika sadaka yako.
Hebu mpigie Baraka.
Nataka hiyo sadaka yako, naomba msisukumane. Tulieni hapo, msiogope, mtahudumiwa. Naomba shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Embu anza kujiwekea msingi, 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 msingi. Jiwekee msingi. Chukua dakika 2, jiwekee msingi wa maombi haya. Nini kifanyike kupitia sadaka hiyo? Nini kifanyike? Nini kifanyike kupitia sadaka hiyo? Nini kifanyike? Baada ya kuombea sadaka, nitarudi tukuongoze maombi, tuingie kwenye maombi, alafu tuahirishe. Amen. Karibu mtumishi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana una sadaka yako, labda ni fungu la kumi au ni malimbuko, sadaka ya aina yote ambayo umeiandaa kwa ajili ya kuitoa jioni ya leo, naomba uishike sasa tuweze kwenda mbele za Bwana tafadhali. Na ninatamani ufungue kinywa chako, mwambie Bwana ni nini ambacho unataka kufuatana na sadaka uliyoshikilia. Natamani sadaka yako iende na neno tafadhali, tafadhali. Na wakati mwingine ni shukrani yako mbele za Bwana. Mshukuru Mungu, mwambie Bwana ninakushukuru kwa ajili ya yale ambayo amekutendea na yale ambayo unatarajia pia.
Kama kule ndio unatumia jenereta, kama kule ni jenereta haiwezi sukuma hiyo ngazi.
Mtumishi hapa amesema tahakikisha kwamba unakuwa nabii wa maisha yako, tabiria maisha yako kuanzia sadaka yako pia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako tena e Bwana, jioni ya leo tuko mbele zako, tuna kila sababu ya kushukuru kwa jinsi ambavyo Bwana umesema nasi kwa njia ya maneno yako.
Ni umeme.
Tunaamini ya kwamba hakika e Bwana, maneno yako ambayo yamepita mahali hapa e Mfalme hayatakurudia bure, bali atayatenda mapenzi yako, nalo neno lako litafanikiwa katika lile ambalo umelituma e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako Bwana, tumeshika sadaka zetu mikononi mwetu e Bwana, yako mambo kwamba umeyatenda katika maisha yetu, nasi tumeunganisha na sadaka zetu e Bwana, tunaomba zipate kibali mbele zako Baba. Naomba ukapate kumbariki kila mmoja, naomba ukapate kumtakabali kila mmoja. Ulimtakabali e Bwana Habili na sadaka yake, ulitakabali sadaka ya Dorkasi e Bwana, ulitakabali sadaka ya Kornelio. Nami tunaomba e Bwana sadaka zetu tukapate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Wako wengine wamekuja na mafungu ya kumi, wako wengine wamekuja e Bwana na shukrani zao, wengine ni malimbuko. Baba, tunazileta mbele ya madhabahu yako, kila mmoja e Bwana mfalme na sadaka yake ipate kibali mbele zako Bwana. Tazama mioyo ya watoto wako Bwana, anapenda kuachilia sadaka zao katika jina la Yesu Kristo. Yesu unayetazama mioyo ya watoto wako Bwana, naomba ukatazame kila mmoja Bwana na ombi lake, kila mmoja Bwana na kila ambacho ameambatanisha na sadaka yake kipate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, waliobeba falme tunache sadaka na shukrani zao Baba, ninaomba ukapate kuzipokea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wainue Bwana, wapiganie, watetee katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu mwenye uweza, sadaka ikani utumishi wao mbele ya madhabahu yako. Angalia Bwana utumishi wao Baba, neno lako nasema itajulikana na kutumikia na wasiokutumikia.
Ndio umerekodi au audio umerekodi?
Kwa hiyo Bwana, kwa sadaka hizi Baba, ukaone mioyo yetu, ukaone utumishi wetu katika jina la Yesu Kristo.
Naomba basi kesho utafute audio.
Mtakabali kila mmoja Bwana, mwinue kila mmoja Bwana, mbariki kila mmoja Bwana, na wapigana naye katika jina la Yesu.
Sijana kama hiyo programu hapa ipo.
Wapiganie watoto wako, wainue watoto wako, watofautishe watoto wako katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa maana utawainua, asante kwa maana utawabariki, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba tukushukuru. Hebu sema amen. Sema tena kwa nguvu amen. Basi ninaomba mahali popote ulipo, kuna watumishi wa Mungu wako huko, wana vitambaa vyekundu, watapita kwa ajili ya kuchukua hizo sadaka. Tafadhali naomba tufanye haraka kwa ajili ya muda ambao uko mbele yetu, tuweze kwenda kwenye kipengele kingine. Mungu akubariki sana.
Haleluya. Hebu kaa kwenye uwepo wa Bwana, watakufuata wahudumu. Nashukuru Mungu, mtumishi amekuambia mapema ili uweze kuona uwepesi.
Hiyo ya ilikuwa ina nyingine inakubali hiyo cable ya
Tunataka tuingie kwenye maombi dakika kadhaa ili tuweze kumaliza, muda bado upo, ili ukajiandae kwa ajili ya siku ya kesho.
hiyo cable ya internet inakubali Kwenye hii kompyuta.
Mwambie mwenzako patachimbika.
Hii kompyuta natumiaga ni sijaichomekaga ile inayotumia kwenye ndo nachomoleaga ya kuconfigure hiyo
Mbona naongea kama unaogopa wachawi? Mbona naongea kama unaogopa wachawi?
maana tukitumia waya inakuwa na nguvu kuliko
Unajua, usifanye mchezo wakati wa kubatilisha madhabahu na kusimamisha madhabahu ya Mungu.
Sawa, kwa sababu kuna muda nani hapo.
Sio kazi rahisi. Tunamnyang'anya shetani miliki yake Singida na kumkabidhi Mungu miliki yake hapa Singida. Sio kazi rahisi. Wako ambao sasa hivi wanapambana kuharibu kusudi la kumbatilisha, lakini acha nikwambie, majira ndiyo haya.
Namba
Usiogope wakati wa kwenda shambani, wakati wa kuvuna ndio sasa. Amen. Tunaomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Kaa, kaa. Kaa, tutafuatwa mahali ulipo. Kaa. Amen.
Haleluya. Basi na wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya redio, kuna watu wanatufuatilia wakiwa kule Singida hapa hapa, wakiwa kule Kigoma, wako kule Iringa, wako Dodoma, wako kule Tunduru, wako kule Musoma Mara, wako Kilimanjaro maeneo ya kule Rombo, na wako kule Tanga, Arusha, yote wanatufuatilia na Manyara. Basi na wana wanatamani kushiriki pamoja nasi kutuma sadaka zao, basi tutatuma kwenye namba 0767 0767 366 518, 0767 366 518. Na namba nyingine Mpesa ni 0758 0758 366 518.
Kumbe si Ipi ambayo
Nyingine Mpesa ni 0757 0757 366 518.
iko sawa tu. Nimesikia
Na namba ya Airtel ni 0784 366 518.
Aliiba.
Na namba ya Tigo Pesa ni 0655 0655 366 518. Na katika namba zote hizo ambazo nimekutajia hapo utakutana na jina la Daniel Lema. Hilo jina litatokeza kwenye simu yako kupitia mtandao unaotumia. Lakini pia kuna namba nyingine ya Mpesa 0754 0754 366 518, 0754 366 518, na utakutana jina la Helen Daniel Lema, Helen Daniel Lema.
Tumia text bahati mwambie pause tu kamera iache hapo.
Na sadaka yako itakuwa imeunganishwa kabisa na Mungu ataenda kutenda muujiza katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wanatupata kwa njia ya YouTube katika nchi za nje, basi utuma kwa njia ya Western Union ama kwa njia ya MoneyGram, na utatumia namba ya 0754 366 518, na utaandika jina la Helen Daniel Lema.
Helen Daniel Lema, na sadaka yako itakuwa imefika kabisa katika madhabahu ya Radio Safina. Na katika upako mkubwa ambao unaupata kutoka hapa Singida, na wewe utakutembelea. Bwana asifiwe sana. Tunayo mabanda pale mnayoyaona, kuna lile pale, kuna lile kule mwisho na ili hapa. Ni mabanda yetu ambayo utapata vielelezo. Utapata pale maji, utapata chumvi, utapata mzao wa mzabibu, utapata na mafuta. Yako mafuta shilingi 2000, 5000, 10,000, 15 na ya 20,000 ile chupa kubwa ya lita 1.5. Lakini pia kuna chumvi ya shilingi 500, lakini pia utapata maji ya shilingi 1500 ile chupa moja na lita 1.5, lakini utapata na maji ya 1000 ile lita 1. Utayapata pale kwenye mabanda hayo ambayo nimekuonyesha, na pia yana mifuniko mekundu, pia yana nembo ya huduma ya Radio Safina. Bwana Yesu asifiwe. Utapata maji yaliyowishwa yapo kabisa, na hivi vitu vyote tangu vilivyokuja hapa vimeombewa mpaka sasa vinaendelea kuombewa. Haleluya. Lakini unapochukua, siku zote nasema kwamba unapochukua usitumie kama maji tu, unganisha na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Neno ndio linalofanya kazi. Unapochukua yale maji, simama na neno la Mungu. Linasemaje kwenye kitabu cha Ezekiel ile 36:25? Anasema nitakunyunyizia maji. Anayosema ni Mungu mwenyewe. Yeye ndio maji ya uzima, maji yaliyo hai. Haleluya. Sasa unapoyachukua ukaambatanisha na hilo neno, lile neno linakuwa uhai, linakupa uzima katika maisha yako. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo kwenye chumvi, ukienda kwenye Wafalme wa Pili sura ya 2:19 utakutana na neno linasema kuhusu chumvi. Elisha alifanya nini? Sasa wewe ndio Elisha sasa kwa wakati huu ambao unatumia hiyo chumvi. Haleluya. Ni kwenye eneo la mafuta, hivyo hivyo tumia neno la Mungu. Ni kwenye eneo la mzao wa mzabibu, simama na neno. Yesu alisema kwenye kitabu cha Luka 22:18, akasema, akachukua ule mzao wa mzabibu akauinua juu, akasema sitakaa ninywe tena mazao ya matunda ya mzabibu mpaka siku ya agano jipya. Alafu akabadilisha akasema hii ni damu yangu, akamimina kwenye kikombe akawapa wanafunzi, wakasema kunyweni, hiyo ni damu yangu itakayoondoa nini? Dhambi. Bwana asifiwe. Na ukiyatumia vifungu vyako vyote vinaondoka na unakuwa uko huru, kwa sababu umesimama na neno la Mungu. Haleluya. Basi utayapata kwenye mabanda hayo. Utapata pia na stika. Kuna stika kauli mbiu Safina sasa hivi nasema kutembea na Yesu mwaka 2021. Haleluya. Na huyu ni neema kubwa kabisa. Tumeanza kutembea, ndio tumeanza Singida. Pata hiyo stika, iweke kule ndani kwako, bandika kwenye Biblia, bandika kwenye kabati, bandika kwenye mlango, bandika mahali popote. Ni stika nzuri sana, utaipata kwa shilingi 1000. Utapata t-shirt za Israel nzuri kabisa, ziko pale, utazipata. Haleluya. Wangapi hawajatoa sadaka? Kama hujatoa kule nyuma kabisa umeshatoa, sema amen. Kule mwisho kabisa sema amen. Haleluya. Lakini utapata vitabu vyote vipo, vitabu vya wakurugenzi pamoja na vitabu vya watumishi. Ni vitabu vizuri kweli, utavipata hapo kwenye mabanda yetu ambayo tumeweka hapo. Utapata na zile anjifu zinashangaza zote utapata pale. Anza kujichukulia hivyo mapema mpaka siku hiyo ya Jumapili.
Haleluya. Hebu simama. Kama umeshatoa sadaka yako simama. Muda tulio nao sasa uliosalia ni muda kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo kaa mkao wa maombi. Kama na vitu vyako jifunge kibwebwe, maana sasa hivi hapa kuna mtifuano. Sema amen. Uko tayari kumtifua shetani?
Unajua kuna sauti zingine ni mara chache kuzisikia. Mkuu wa mkoa alisema acha kusema ugonjwa wangu. Mwambie huyo ambaye amekushikilia, awe ni ugonjwa awe ni nani, leo nimtifue, mwambie ondoka, wewe sio mpangaji wangu. Amen. Nyanyua mikono yako tushukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Baba Mungu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Ni neema ya pekee umetufikisha Singida na umeachilia neema hii juu ya umati huu ambao umejikusanya kwenye uwanja huu, e Bwana, ambao Mungu umewapatia moyo wa furaha na moyo wa kuhudhuria na moyo wa kutoa, e Bwana. Asante kwa sababu ya uwepo wako Mfalme, asante kwa sababu ya malaika wako wanaohudumia wanaorithi wokovu, na asante kwa ajili ya matoleo yao, ukayabariki na kuyatakabali, ukawazidishia walikotoa, ukawajibu yale ambayo yalikuwa yameshindikana kujibiwa, ambayo shetani aliyazuia. Asante kwa sababu ya kila neno ambalo Mungu limejaa kwenye mioyo yao, wanataka kusema nawe sasa, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi ya Mungu aseme amen. Hebu sema amen nikusikie. Sijasikia, sema amen tena. Kama unajua hujampa Yesu maisha na unataka kwenye mkutano wa siku 3 Mungu abadilishe historia ya maisha yako, kimbia hapa mbele sekunde moja, dakika moja, dakika moja kabla mtumishi wa Mungu hajasimama. Unajua hujampa Yesu maisha, kumbuka hilo. Hauwezi kupokea muujiza wako au majibu ya maombi yako kama hujampa Yesu maisha. Utapishana na baraka zako, utapishana na baraka zako. Haleluya. Nyanyua mkono wako juu kama unajua haujampa Yesu maisha au unataka kutengeneza na Yesu. Kumpa Yesu maisha sio dini mpya, ni kutengeneza habari na Mungu. Nyanyua mikono yako juu hata kama umeokoka au hujaokoka, tuseme na Mungu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi niliye mwenye dhambi ambaye sikustahili, lakini leo hii umenistahilisha, umenipa neema hii ambayo wengi hawakuipata. Ninakuomba Bwana Yesu, kwa huruma yako ufute dhambi zangu zilizokuwa zinashuhudia mbele yangu. Ee Bwana Yesu, ukaandike kwa upya jina langu kwenye kitabu cha mwana kondoo kile cha uzima. Ee Bwana Yesu, ninakukiri kwa kinywa changu, mimi fulani, siku ya leo kukupokea kuwa Bwana na maisha na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Yesu sana. Mshangilie Yesu sana. Sasa hivi una uhalali wa kumzibua shetani unavyotaka. Amen.
Inua mikono yako juu sasa. Tunaenda kuomba mbele za Mungu. Funga macho yako. Mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa, na sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako juu ya unabii, na ninatubu leo kwa habari ya kinywa changu, maneno niliyojitamkia mwenyewe ya kwamba mimi siwezi, ya kwamba mimi sitaendelea. Ee Mungu, naomba nisamehe, maana maisha ninayoyaishi ni matokeo ya yale niliyoyakiri kwa kinywa changu. Ndiyo maana wachawi na waganga wameweza kuweka mapepo kwenye kinywa changu ili nijitabirie mabaya. Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako katika jina la Yesu siku ya leo, takasa kinywa changu, takasa kinywa changu, takasa familia yangu. Ee Bwana, mateso niliyoyaishi kwa muda mrefu sasa yatosha. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mapepo ya uongo kwenye kinywa changu, mapepo ya magonjwa kwenye mwili wangu, wananitabiria mabaya, wananitabiria nitakufa. Ee Bwana Yesu, ninaomba toba, naomba unisamehe, naomba Nifungue. Inua mikono yako juu sasa. Inua mikono yako juu sasa. Roho Mtakatifu anapita. Nataka tuombe juu ya watu wenye kipawa cha unabii ambao wamefungwa na wachawi na waganga wa kienyeji katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe jini uliyekamata kipawa chake cha unabii, nasema achia, nasema njoo haraka, toka haraka, kimbia, pesa hapo katikati, pesa kimbia, toka kwenye hiyo jiwe, toka kwenye pango, toka kwenye hiyo pango, kwa damu ya Yesu, kimbia haraka, kimbia haraka, miguu yako inafungwa, ifunguliwe haraka. Yule ambaye nyota yake imeibiwa, kimbia, njoo, kimbia, njoo, kimbia, njoo, katika jina la Yesu, kimbia, kimbia, kimbia. Kipawa cha unabii, nyota ya unabii, nyota ya unabii, nyota ya unabii inakamata, kimbia haraka, kimbia, njoo, toka kwa mganga wa kienyeji aliyechukuliwa misukule, aliyechukuliwa misukule, aliyechukuliwa misukule. Kuna watu nyota yake imechukuliwa, kuna mtu nyota yake imechukuliwa, kuna mtu nyota yake imechukuliwa. Haya, njoo, njoo, toka kwa huyo mganga wa kienyeji. Kuna watu wenye nyota ya msaada wako kwa mganga wa kienyeji wanatumikishwa. Wachawi, kuna watu wanatumikishwa, kuna mabinti wanatumikishwa, kuna mabinti wanatumikishwa, kuna mabinti wanatumikishwa. Haya, kimbia, fungua ya miguu yake, fungua ya miguu yake. Wewe pepo huyo aliyekaa jini, aliyekaa ndani yake, hiyo jini nasema naye, hiyo jini nasema naye, hiyo jini nasema naye, hiyo jini nasema naye, hiyo pepo nasema naye, pesa njoo, kimbia, fire, achia, kimbia, toka, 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 kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka. Kipawa cha kuimba, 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 kipawa cha uchungaji, kipawa cha biashara, kipawa cha biashara iliyoibiwa, nyota iliyoibiwa ya biashara, njoo, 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 pesa ya haraka, nguvu za giza, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naona nyota za biashara zinatumikishwa kwa waganga wa kienyeji. Kuna watu wametolewa sadaka, wako kwa waganga wa kienyeji, wanasema hawatakuwa matajiri. Nyota yake imeuzwa, nyota imeuzwa, nyota imeuzwa, nyota yake imeuzwa, nyota yake ya unabii imeuzwa, nyota yake imeuzwa. Njoo, fire, achia huyo aliyeibiwa, huyo aliyeibiwa, huyo aliyeibiwa kwenye familia yake, ambaye ni msaada kwenye familia yake, ambaye ni msaada kwa mama yake, kwa baba yake, kwa ndugu zake, ni msaada huyo. Fire, kimbia, fire, fire, achia haraka, fire, achia haraka, pesa huyo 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 haraka. Madhabahu ya Filmaso, hiyo nyota inayotumikisha, hiyo nyota inayotumikisha kwenye duka la mtu, kwenye duka la mtu, kwenye nyumba ya mtu, kwenye nyumba ya mtu, toka, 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 fire, achia, fire, achia, fire, achia, fire, achia, fire, achia, fire, achia. Bado inua mikono juu. Naona watu wenye nyota ya biashara, lakini ndani yao wana roho ya unabii. Naona wako kwa waganga wa kienyeji, wamechukuliwa misukule, usiku wanafanya biashara, usiku unafanya biashara, usiku unafanya biashara, usiku unahesabu pesa, usiku ukilala unahesabu pesa. Haya, njoo kule mwisho, kimbia, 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 fire, achia, fire, achia, fire, achia, fire, achia, fire, achia. Kuna binti mmoja yuko kwenye madhabahu ya kiganga, eti mizimu wanasema haiwezekani awe tajiri. Mizimu ya ukoo anasema haiwezekani awe tajiri. Mizimu anasema haiwezekani awe tajiri. Ni mtu mkubwa sana, ni binti mdogo sana, lakini nyota yake imenunuliwa, nyota yake imenunuliwa. Kimbia haraka, fire njoo, fire njoo, fire njoo, Kwa damu ya Yesu. Bado naona nyota kubwa, naona nyota kubwa, lakini hiyo nyota kubwa ninayoiona ni mfanyabiashara mkubwa amebeba kwenye kinywa chake roho ya unabii, roho ya unabii, neno la kinabii, neno la kinabii la kuangusha umaskini kwenye familia yake. Na anasema tumwache, haya, achia miguu yake haraka, achia miguu yake haraka, achia miguu yake haraka, achia, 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 fire, achia, fire, achia, fire, achia kwa damu ya Yesu. Kemea, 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 mpesheni huyo, mpe njia, mpe njia, mpe njia. Ni mtu mkubwa huyo, haraka, ni mtu mkubwa huyo, ni mtu mkubwa huyo, ni mtu mkubwa huyo ambaye amekamatwa, anatumikisha kisukule, ametumikisha kisukule. Nguvu za giza toka, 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 toka. Achia wanadamu, achia watu wa Mungu, nguvu za giza toka, toka, toka. Achia nyota yake ya biashara, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia uchumi wake, achia ndoa yake, achia ndoa yake. Jini mahaba uliyekamata ndoa yake, jini mahaba unayezini naye, unazini naye huyo, unazini naye huyo kwenye ndoto, katika jina la Yesu, toka, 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 toka. Bado kwa jina la Yesu. Wewe jini Sharifa, kuna mwingine amewekewa alama ya kwamba haruhusiwi kufanya kazi yoyote, wa kazi yoyote, kazi yoyote, kazi yoyote. Haya, kimbia, fire, achia, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Pisha haraka huyo, kula mwisho, kula mwisho, kula mwisho. Fire, achia, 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 achia. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto haraka, nawasha moto haraka, nawasha moto haraka, nawasha moto haraka kwa damu ya Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye uchumi wangu. Sema nanyunyiza damu ya Yesu kwenye misingi ya kiganga kwa jina la Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu mahali ninakoishi, mahali nilikozaliwa, nanyunyiza damu ya Yesu kazini kwangu, kwenye biashara zangu, kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye ndoa yangu, kwenye elimu yangu, elimu ya watoto wangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu. Nyunyiza.
Sema nakataa, kataa nuksi zote, kataa, kataa chochote ambacho kinatesa hiyo familia. Hebu sema nakataa, kataa kama kuna mauti ambayo inatesa hiyo familia mwaka kwa mwaka, sema nakataa, sema nakataa, kataa, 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 kataa. Mtu wa Mungu kataa. Umekuja kuomba, umekuja kuomba katika viwanja hivi. Mtu wa Mungu umekuja kuomba.
Muda unapozidi kwenda
Robo kosanta raba santa, kataa chochote kinachotesa familia, kataa chochote. Kama ni umaskini kataa. Taja, taja, taja mambo yanayotesa familia, yaliyo mabaya yanayotesa hiyo familia, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kataa. Kama ni roho ya madeni kataa, maana imeshika hiyo ardhi. Sema nakataa, sema nakataa, mpaka kule nyuma, kataa, kataa. Kama ni roho ya mauti tunakataa. Wewe Mungu wa mbingu na nchi, Baba wa milele, kwa damu ya Yesu tunakataa roho ya watu wa Singida kukimbia mkoa wao. Kama e Bwana mtumishi wako na mtoto wako alivyozungumza, tunakataa, kataa, kataa roho za magonjwa, magonjwa ya kulevya, magonjwa ya laana, magonjwa ya kuambukiza, kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa kwenye familia yako, kataa kwa jina la Yesu. Roho za misemo, roho za misemo, roho za misemo. Omba, omba, omba tena, mtu wa Mungu omba, nyanyua sauti yako. Umekuja kuomba, umekuja kuomba kwa damu ya Yesu. Mungu, angalia watu hawa wanaomba, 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 wanakataa, kataa, kataa, kataa roho ya madeni, kataa roho ya kufanya biashara na kuto kuendelea, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakataa, tunakataa kwenye hiyo ardhi, roho ya kuto kuolewa, roho ya kuto kuoa, kwa damu ya Yesu, toka kwenye hiyo ardhi, toka, toka, toka. Uchawi uliofanyika kwenye hiyo ardhi, uganga uliofanyika, kataa, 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 kataa matambiko, kataa matambiko yaliyofanyika kwenye ardhi, kataa popote unapotutazama, kataa mpaka hapo kwa njia ya YouTube, mpaka hapo kwa njia ya YouTube, mpaka hapo kwa njia ya redio, kataa, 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 kataa mimba kuharibika, kataa, mtu wa Mungu, kataa, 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 kataa. Watu wanafunguliwa, mapepo yanatoroka. Nasikia mwingine amekamatwa na mapepo ya kuwa pale pale miaka yote, miaka yote yuko pale pale. Kataa kuwa pale pale miaka yote, kataa, kataa. Biashara, kibiashara uko pale pale, tunakataa, tunakataa, kataa, toka kwenye hiyo ardhi, kataa, kataa, kataa kuwa pale pale kimaisha, tunakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, omba tena, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi. Robo sata, nguvu ya maombi imetufunika. Kuwa pale pale kiutumishi, kataa kuwa pale pale. Wewe pepo umekamata miguu, wewe pepo umekamata miguu yake, wewe pepo umekamata maisha yake ya kuwa pale pale miaka yote, unakuta yuko pale pale miaka yote. Tunakataa, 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 tunakataa roho za misemo, roho za misemo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia miguu, toka, achia, achia hatua zetu, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Tunafungua, fungua milango yako iliyokuwa imefungwa. Fanya kitendo cha imani, sema nafungua, fungua, fungua, fungua. Mtu wa Mungu, fungua, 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 fungua kila kitu. Fungua nafsi yako iliyofungwa kwenye hiyo ardhi. Fungua roho yako, fungua mwili wako, fungua maisha yako. Tunafungua, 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 tunafungua ya maisha. Fungua maisha yako, tunamfungua mume wako kwa jina la Yesu. Tunafungua biashara yako kwa jina la Yesu. Tunafungua, fungua kila kitu chako, fungua uchumi wako, funguka, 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 funguka mambo yako kwa jina la Yesu. Funguka kazi yako kwa jina la Yesu. Funguka nyota yako, funguka maisha yako, funguka uchumi wako, funguka. Raba Santa Ramasaya, endelea, endelea.
Sema asante Yesu. Inua mikono yako juu sasa. Sema asante Yesu kwa neema yako ya kutuweka huru siku hii ya kwanza. Naondoka na uzima wangu. Nyoosha mikono yako huku mbele.
Tunaita moto tuwafungue hao watu wa Mungu. Nikisema moto, nikisema moja unasema funguka kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya saba. Uwe huru. Shangilie Bwana Yesu. Nisikilize sasa, shika ule udongo. Wakati umeshika ule udongo, wakati umeshika ule udongo, kesho tutakupa bahasha maalum. Hiyo bahasha ni kwa ajili ya wale ambao walitamani kuisapoti huduma ya Safina iendelee kuwepo. Amen. Lakini pia wewe unaona gharama, si ndio? Si sawa mkatusapoti jamani? Kwa hiyo sasa nataka siku ya kesho tutakupa bahasha, na hiyo bahasha tutaiombea, na usiku wake marudio ya haya maombi utaomba nayo. Amen. Marudio ya nini? Ya haya maombi usiku redioni utaomba nayo, na hiyo sadaka yako na ule udongo wako. Amen. Shika ule udongo wako sasa. Baba, katika jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye udongo huo. Nafunga roho ya malepesi, nafunga roho ya uchawi na uganga. Wale waliookoka hawatashambuliwa na mapepo na majini. E Bwana wa majeshi, wakienda manyumbani kwao wakakutane na amani, wakakutane na furaha, wakakutane na upendo, wakakutane na miujiza, wapate habari njema. Tunawatangazia habari njema katika jina la Yesu. Waliobeba picha ya wagonjwa, waliobeba picha ya wagonjwa, e Bwana, nakuomba siku ya kesho watakapokuja wale watu ambao wameshindwa kukuja siku ya leo, ninaomba ukawasaidie katika jina la Yesu. Sema amen. Uwanja wote sema amen. Sasa sema sasa, naomba kesho andika mahitaji matatu. Sugu, ukija uwanjani tutakuwa tumeweka utaratibu mzuri wa kuyaweka kukusanya hayo mahitaji. Amen. Tutaweka chombo huku na kule ili uweke yale mahitaji, alafu hayo mahitaji tutayaombea siku hiyo, tutayakusanya hapa mbele, na siku ya Jumapili pia tutayaombea na kuyachoma. Amen. Wangapi wameelewa? Wangapi ataleta mtu? Nani ataleta mtu kesho? Mwambie mwenzako, wewe nakupenda, wewe nakupenda wewe. Mungu awabariki sana. MC karibu.
Asante sana. Nyanyua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru. Wewe ni mwaminifu, Mungu wa matendo makuu. Umetulinda tangu tulipoanza hata sasa. Utabaki kuitwa Mungu. Tembea na watoto wako hawa, wafunike kwa utukufu wako. Ninawazingira kwa damu yako takatifu. Asante kwa ajili ya maneno yako yaliyonenwa mahali hapa, yasiondoke mioyoni mwao, yakafanyike kuwa baraka. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, tunatuma malaika watangulie mbele zao, wakalinde njia yote hata manyumbani mwao, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi Mungu.